Zenyu wanabunge. Bunge oye! Mimi leo hii niko na furaha sana kwa sababu ndoto yetu imetimia. Niko na homa kidogo. Nasema hivi, leo bunge tumepata uhuru. Sisi sote tumeshinda. Kwa hivyo tunaamini tukiendelea mbele tukiwa na msimamo huu huu, hakuna mtu mwenye atatutishia tena. Na mimi mwenyewe ninajua hii serikali yenye tutakuwa nayo, unaona, hii serikali tutakuwa nayo itazingatia mambo mingi. Nasema hivyo kwa sababu hizi serikali zimepita, zimekuwa zikifanya venye wanataka, kwa sababu zimekuwa zikiingizwa kwa njia ya rungu, kitu ambayo sisi wenyewe tumekuwa wengi wamekuwa wakiumia. Mimi ninaamini serikali ya mjukuu kwa sababu tumepigania kuanzia wakati mjukuu alianza kusema atasimama, hatujalala mpaka saa hii. Muliona nyinyi wenyewe tumevurugwa hapa, tulikuwa wapole, tulichokozwa hapa jana, tulichokozwa hapa juzi, lakini tulikuwa tu wapole. Wale walikuwa wanajiona ni mbingwa, lakini leo wamekuta ya kwamba bunge iko na nguvu kuliko individual. Kwa hivyo hii serikali, kwa sababu ni People's Initiative, ni nyinyi wenyewe ndio mtaiongoza, ni nyinyi wenyewe ndio mtatengeneza kamati. Kuna kamati lazima tutakuwa tunapendekeza hapa ambazo zitakuwa zinafanya kazi moja kwa moja na executive, ndio tuzuie ile mambo ya udikteta. Mimi nimekuwa chief opposition leader. Kwanza nilikuwa head of communication, na ndio hiyo bado naona hapo ndio bado nitarudi, lakini ninawaomba nyinyi wananchi, wanabunge, tuipatie hii serikali mkono, tuipatie hii serikali ya mjukuu mkono, na tuipatie muda kiasi, kwa sababu saa zile watu wameingia kwa ofisi, kuna vitu mingi ambazo lazima zitengenezwe kwanza, kama kuarrange serikali. Kwa hivyo mimi ninawaomba kuanzia leo, najua wale vijana bado wako na uchungu pale nje wenye wamepigwa, lakini leo hii wanabunge, mjue ya kwamba slogani yetu, ukiguza bunge memba moja umeguza wanabunge wote, na tutawaendea. Walitudharau, walituona sisi ni wanyonge, lakini kuanzia leo bunge tumepata uhuru, na mtu yoyote kuanzia leo, najua kuna wale watatafutwa mahali, lakini in case umetafutwa ama mtu amekutishia mahali, pigia president simu, pigia mtu yoyote mwenye unajua simu, tutashughulikia. Mambo ya security ya hii bunge, nimeona ndugu yangu ameuguzia sana nani, Miguna Miguna. Yeah, sawa. Mambo ya security ni nyinyi wenyewe ndio mtapanga. Nyinyi ndio mtapanga ni nani atakuwa security, ni nani hatakuwa security. Kwa sababu mambo ya security tumeumia sana. Security tulikuwa tunapigwa hapa, mlikuwa mnapigwa hapa kila wakati. Ukisema wewe sio memba wa bunge, ukijaribu kulia unaambiwa wewe sio memba, wewe ni non-member. Kwa hivyo kuanzia leo kila mtu atazingatiwa kulingana na venye yako. Asanteni sana.